Kutokana na mfululizo wa matukio ya uvamizi yanayoendelea kufanyika jijini Dar es Salaam na vijana maarufu kama Panya Road, wafanyabiashara na viongozi kutoka katika soko la Machinga Complex wamekemea vikali matukio hayo, huku baadhi yao wakishauri kuwa si vyema matukio hayo kufanyika kwani fursa za kazi zipo na vijana hao wanaweza kuzitumia ili kuachana na matukio hayo ya kihalifu.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaiteni hapa ndugu wanahabari leo, tunayo machache ya kuwafikisha kwa jamii, lakini ambacho kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusu changamoto ya panya road hususan katika taifa, lakini pia katika jiji letu la Dar es Salaam. Sisi kama wajasiriamali wadogo tumekuwa ni sehemu ya wahanga wa matukio haya ya panya road, kwa sababu kwa muundo wa shughuli zetu tunaamka alfajiri sana kwenda kutafuta bidhaa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziuza kwenye masoko mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kudamka mapema tumekuwa tukikutana na haya makundi ya wahalifu ambayo maarufu kama panya road. Wamewaathiri na kuwaumiza baadhi ya wanachama wetu katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi kama machinga tumetapakaa katika jiji lote. Kwa hiyo wanachama wetu, wadau wetu machinga wamekuwa wakishambuliwa katika hayo maeneo. Lakini tupende kuchukua nafasi hii kulishukuru na kulipongeza sana jeshi la polisi kwa hatua ambazo wamezichukua, hatua za haraka kuweza kuweka taratibu na mbinu mbalimbali za kukabiliana na makundi ya hawa vijana. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa jamii pamoja na wanasiasa ambao wanajaribu kupotosha huu mchakato, tulichukulie hili kama ni janga, kwa sababu vijana wetu tumewasomesha tukiwa na malengo kwamba waje kuwa msaada kwa hii jamii. Kwa hiyo leo wanapoanza kutengeneza makundi ambayo yanakwenda kuhatarisha amani ya nchi yetu ni jambo baya sana. Kwa hiyo tuache zile siasa chafu kwamba kuna kazi nzuri ambayo serikali kupitia jeshi la polisi na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wanazifanya, alafu najiongeza makundi mengine ya watu kuja kuponda huo mchakato na kutoa maneno na ushawishi ambao unakwenda kuathiri maana nzima ya operation inayofanyika. Kwa hiyo mimi nipende kuwatia moyo sana jeshi la polisi waendelee kukaza uzi na kushirikisha wananchi katika nyanja mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti haya makundi na kudhibiti watu wote wenye nia ovu ya kuvuruga usalama na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo ujumbe huu ni maalum kabisa ambao tumeona ni vema kupitia nyie ndugu zetu wanahabari mtusaidie kupaza sauti ili tuweze kufikisha ujumbe kwa taifa kutokana na hiki kinachoendelea kuhusiana na kundi hili la Panya Road.
Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mimi kwenye hii ishu ya Panya Road nitazungumzia fursa. Vijana wetu lakini na wale vijana ambao wanahangaika na kuharibu maisha ya watu, lakini pengine kuwajeruhi na kuwapa hasara, hasa sisi wa machinga ambao tunafanya biashara zetu nchi nzima maeneo tofauti tofauti, tumepata athari kubwa juu ya jambo hili. Fursa zipo. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fursa kwa wamachinga. Wamachinga wanakopa, wamachinga wanakopesheka, lakini Mheshimiwa Rais ametupa wizara maalum ambayo inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Hawa watu wametuletea fursa. Kwa hiyo tuwaombe jamii na vijana wetu hawa ambao wanafanya uhalifu wasisingizie uhalifu kwa maana hawana ajira. Sisi wamachinga kwa mfano kama mkoa wa Dar es Salaam na maeneo kwenye miji yote ya nchi nzima, Mwanza, Mbeya, Arusha, tuna ofisi zetu wa machinga ambazo tunasajili wa machinga, lakini tunawapa fursa waje tuwape elimu. Kwa mfano wakati tumepata uhuru wa kufanya biashara 2017, sisi Kariakoo ambalo ndo area ya kufanyia biashara kwenye taifa letu tuliita vibaka na wezi mbalimbali kuwapa elimu. Na leo Kariakoo ni mfano, unaweza ukapita ukafanya shughuli zako, hakuna wizi, umepungua, tuwezi kumaliza wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzetu hawa ambao wanafanya uhalifu kwa kisingizio cha ajira, umachinga ni ajira. Sisi tunatafuta riziki zetu za kupata 200, 300, riziki halali ambazo pia serikali imetuhalalisha kupata hizo riziki. Kwa hiyo ya kwetu sisi kama viongozi wa kitaifa wa machinga Tanzania, tunawaomba vijana wetu waje wajisajili kwenye vyama vyetu ili tuwafundishe ujasiriamali. Hata kwenye jengo hili la Machinga Complex watu wanafundishwa ujasiriamali. Kwa hiyo tuache zile bla bla kwamba eti hakuna ajira ndio maana tunafanya uhalifu. Hapana, njoni tuwafundishe ujasiriamali ili vijana wetu wafanye kazi zilizo halali. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla pamoja na wasaidizi wake. Wamefanya kazi kubwa sana, na ndio maana tunaona leo Dar es Salaam kidogo kuna utulivu kwa ajili ya Panya Road.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Watanzania, waje wa machinga, waje au wanaojifanya panya road, tuwafundishe, tuwape elimu ili wawe wajasiriamali wadogo wadogo, ili wawe watu wema.
Nimezungumza kwamba kwanza kwa kuliendea moja kwa moja hili swala, ukiangalia sana watoto ni wadogo, wana umri mdogo, ingawa na wengine wakubwa wakubwa. Kwanza tuanze na wazazi wao, kwamba tunaomba wazazi wao watoe taarifa kwa serikali ili kuwasaidia kuelewa watoto wao, lakini pia wawalete kwa uongozi wa machinga au kwa jamii ya kimachinga, tuweze kuwapa fursa nyingi ambazo tayari serikali sio wametushika mkono, wametuelekeza kwa mujibu wa nchi inavyokwenda. Na mimi kama mwenyekiti wa wilaya Temeke machinga naungana mkono na mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama alipozungumza swala kukemea swala hili kwenye mkutano wake, na akatuita wadau kama sisi ili kuhakikisha kila eneo letu la Temeke ili jambo linakoma na kuhakikisha kwamba watoto wale tunawafahamu wako wapi na nini wanaelekezwa kwa ajili ya maslahi yao mazuri.
Serikali yetu imefanya vitu vikubwa sana, kwa sababu hawa panya road wametuasili, wametuondolea ndugu zetu, wameoa ndugu zetu kwa maana ya kwenda kuwavamia, ikiwa jambo hili liko salama kabisa. Lakini pia niseme Kamanda Muliro apongezwe kwa sababu jukumu la kuingia kuanza kuwatafuta hawa panya road ndio jambo sahihi, kwa sababu ni tishio, ni watu ambao hawana ubinadamu. Serikali yetu ya mama yetu Mama Samia alikiona hiki kitu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ikaanzishwa SACCOS akasapoti kwa 100%, kwa sababu ili tuweze kuwekeza lazima tuwe na chombo ambacho kinaweza kutumonitor. Tulikuwa tunaona ni changamoto kwa sababu tulikuwa tunaona kama serikali imesahau kwamba hawa watoto hawa wanainuka kuja kuleta fujo, tayari watatukosti kwenye masuala ya uchumi. Lakini sasa hivi tunaipongeza serikali, tunaipongeza kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Bwana Kamanda Muliro na ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya jambo zuri ya kuhakikisha kuzuia na kuwashauri wale watoto waachane kabisa na wazazi wao, waachane kabisa na wao makundi, na kuwashauri watoto wao waingie kwenye mifumo ya biashara. Serikali sasa hivi imeelekeza macho yao kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam tuko na issue ya SACCOS. Issue ya SACCOS ni sehemu sahihi. Wewe kuja jiunge, tengeneza kwa utaratibu ili uweze kukopeshewa mkopo ambao unadumu kwa muda mrefu. Na kwa nini tuwasapoti hawa wanaojiita panya road? Nyinyi wazazi mwachane kabisa, mkae vizuri na watoto wenu, muwaelekeze wapi tunatakiwa kukaa, wapi wanatakiwa waendeleze maisha yao, si kwenda kuzuru maisha ya watu, si kwenda kujiingiza kwenye masuala ya ujambazi. Hii sio jambo jema, maana yake maisha yao pia yako hatarini, kwa sababu hakuna atakayemchekea yule mhalifu. Sasa hivi tuseme serikali kwa ujumla na mama azielekeze hizi serikali, hizi kamati za ulinzi na usalama kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhakikisha hawa watoto ambao wanakuwa kweli sasa hivi wamekuwa ni sugu waondokane na hili swala, wakionyesha kama anavyosema mkuu wa mkoa kwamba ikiwezekana hawa watoto watafutwe kwenye mazingira ambayo ni ndani au sio sehemu sio nzuri. Hiyo ni jambo zuri kwa sababu litatusaidia sisi kukemea na kutishia na watu wote kurudi kwenye mikono salama ya kufanya biashara. Waje wajiunge na SACCOS. Kuna SACCOS, kuna maeneo yao kufanya biashara, ndio sehemu yao zamana, wanapewa mikopo. Mama liliona hili jambo la SACCOS akalibariki kwamba ndio sehemu sahihi ya kuwakusanya vijana. Kwa hiyo wakikusanyika vijana ndio tutapata nafuu ya kuweza kuwawezesha. Kwa hiyo tunashauri waje wajiunge, waachane na masuala ya ujambazi, waachane na masuala ya unyang'anyi, waachane na tamaa za wizi, wawe na tamaa ya kufanya biashara, waje tufanye biashara, wajiunge kwenye hivi vyama vyetu, tuwe kitu kimoja, tucheke, tufurahie kile tunachokipata, sio kwa kudhulumu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.